Ni management, kumanage kile ambacho Mungu ameweka katika eneo la zamu yako. Nimesema la kwanza manager, la pili ni management, kumanage kile ambacho Mungu ameweka katika eneo la zamu yako. Haitoshi tu kwamba tuna watu wengi ambao wamempokea Yesu katika maisha yao. Haitoshi tu kwamba wewe umempokea Yesu, lakini unatembeaje? Kuna kitu Kiingereza tunaita sustainability, uendelevu wa kile ambacho umekwishakianza. Issue sio kuwa na kanisa, issue ni Wakristo ulio nao katika kanisa kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Issue sio kwamba unayo biashara, issue ni kwamba hiyo biashara yako itaendeleaje. Sifa za mtumishi, sifa za mfuasi, sifa za kila ambaye Mungu amempa jukumu katika maisha yake. Management, manager. Kufanya hivi ni ili kuweza kutimiza malengo ambayo Mungu ameweka katika maisha yetu. Kitu gani nataka kusema, watu wa Mungu? Ndugu zangu wapendwa, Mungu ametuweka katika mwaka huu mpya, na anataka niseme unaishi katika msimu mpya. Msimu mpya. Ili uweze kutembea katika huu msimu mpya, maana yake ujifunze kutenda kwa viwango, ujifunze kuwaza kwa viwango, ujifunze kufikiri kwa viwango, lakini lazima uweke focus. Kwa wale walio watumishi mlioko hapa, na nashukuru hapa wako watumishi wengi hapa kwenye kanisa unalolihudumia, unataka Mungu awafikie watu wangapi mwaka huu? Wangapi? Usije tukasema tunataka kumuona Mungu. Hiyo ni fake statement hiyo. Nataka muona, unataka muoneje? Lazima uweke focus. Ninyi mnaofanya biashara, wako wafanya biashara wengi hapa. Wanafanya biashara hapa, wengine vioski, wengine sekretari, wengine sini. Unataka nini? Unataka nini kitokee katika mwaka huu? Haiwezekani tu kwa unaamka asubuhi blindly unakwenda dukani, lakini bila kufikiri hivi kwamba unataka kuachieve nini mwaka huu. Ili uweze kutimiza hayo malengo, lazima uweke focus.